Yalikuwa maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo mimi kwa kweli ningewaomba watu wote tulioko hapa tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Hiyo ni ishara tosha kwamba anatambua sekta hiyo muhimu na anajali Watanzania. Mheshimiwa, mimi ni mfanyabiashara na mfanyabiashara ninayo mifugo, ni mwagizaji wa bidhaa kutoka nje, pia ni mzalishaji wa kiwanda ya magodoro Dodoma. Dodoma asili nina kiwanda pale na ninazalisha mafuta pia, mafuta ya alizeti. Hivi ukiona kwamba mwaka uliopita na mwaka huu ilitangazwa kwamba VAT katika uzalishaji wa mafuta wa alizeti ilisamewa kwa mwaka mmoja. Alafu baadaye tena mwaka huu ukaongeza mwaka moja tena. Mwaka huu mmoja ni muda mfupi sana kwa mfanyabiashara kuwekeza au kujipanga kwamba aweze kuinvest na kuendelea vipi katika sekta hiyo. Mfano, mimi nikitaka kuongeza uzalishaji inabidi nilete mashini kutoka nje nifanye expansion, lakini ule miezi 12 unanifanya mimi kwamba nifungwe mikono. Kwa hivyo kama waziri mhusika, ningeomba kwamba ungeweza kuongea maybe katika bajeti lingine kwa angalau yawe miaka 5 au 10 endelevu ili mwekezaji aweze kuwekeza. Sasa hivi hivyo hatujui wenyewe kwamba huku mwakani itakuwaje tena. Kwa hiyo tunapambana na watu wanaoagiza mafuta kutoka nje. Sisi ujue kwamba tunabeba pia wakulima wetu wanaozalisha zao hiyo na kulima. Kwa hivyo ni sekta nyeti sana ambayo ipo chini ya kwako wewe Mheshimiwa Waziri. Lakini hapa hapa Mheshimiwa Waziri, ninaomba nigusie machache sana. Ukiona kwamba kuna sheria nchini mwetu hapa, unapofika bandari yoyote au unapofika airport hauruhusiwi kuondoka zaidi ya dola 10,000. Yaani dola 10,000 ndio kikomo cha mfanyabiashara au mtu yoyote ambaye anasafiri kutoka nje ya nchini mwetu Tanzania. Lakini hapo hapo kuna sheria inayodai kwamba mtu yoyote ambaye anakuja na zaidi ya dola 10,000 pia ni kosa la jinai. Sasa Mheshimiwa Waziri, mtu ambaye anatoka Kongo, anatoka Zambia, anatoka nchi za jirani au anatoka nje, analeta dola 10,000 au 20, uchumi wako si unakuwa? Sasa unapomwekea vikwazo kwamba asilete zaidi ya dola 10,000, ina maana sheria yenyewe ndio kwanza inakuwa yani inapinga kwamba tusikusanye kodi. Hivi kweli inaingia akilini? Halafu wapo wafanya biashara wadogodogo wengi sana ambao wanatoka nchi za nje, ambao kwao impact ya ile 18% ya VAT wala haimgusi kwa vyovyote, kwa sababu yeye sana sana anakuja kununua tani 5, tani 10. Kwa anapokuja na fedha anakuja na kama dola 5,000 au 6,000, isizidi 10,000. Kwa hivyo kwetu sisi kwa serikali ni advantage, kwa sababu 18% wanalipwa badala kuwa zero rate, na hawa wapo wengi sana. Lakini sasa kuna sheria tena, waende benki, waende wapi, wakabadilishe fedha. Mimi naomba nikueleze Mheshimiwa Waziri, hiyo dola ni sio dawa ya kulevya. Jamani, nipigieni makofi. Dola ni sio dawa ya kulevya.
Umesafiri, umeenda sehemu nyingi sana, umetembea, umeenda Dubai, unaenda na dola yako, hata supermarket unampa anakubadilishia fedha. Kwa nini kusikuwe na sheria rafiki kwamba mtu yeyote ambaye anatoka kutoka nje anaweza kakamlipa mfanyabiashara hizo dola? Sharti huyu mfanyabiashara afanye utaratibu wepesi ya kuchukua hizo dola na kufikisha benki na kubenki katika akaunti yake. Sasa hii benki dola unayo akaunti, lakini hauwezi ukabenki. Kwanza hii itakusaidia Mheshimiwa Waziri na itatusaidia sote, kwa sababu hizo dola ambazo za black market zitakuwa zimepotea, kwa sababu mfanyabiashara mwenyewe atakuwa amebeba dhamana kwa niaba ya serikali, ataipeleka benki, ataiwekeza, na fedha hii utapunguza makali ya kukusanya dola. Mheshimiwa Waziri, mimi naomba niwasilishe kwako na imani kubwa, tuna imani na wewe kwa sababu rais ana imani na wewe, amekutuma huku ili utufanyie kazi. Kama mwenzetu mmoja Masudi hapa akasema kwamba mnaelewa na sekta zenu zote mnaelewa. Hivi kuna mtu umemwajiri hana PhD au masters katika sekta hiyo? Wanaelewa. Ila tunachotaka wafanyabiashara, Mheshimiwa Waziri, mara hii chini ya uongozi wako ukafanye kazi kwa vitendo, sio kwa maneno. Tunataka mabadiliko. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nimalizie kwa kusema kwamba wafanyabiashara ni sio kwamba ni wakwepa kodi. Kama watakwepo ni wachache sana. Mfumo TRA iliyowekeza ni mfumo ambayo ni kisayansi, haikuepeki. Watu wamemwaga, wamemagwa, wamezagaa kila kona. Kwa ukusanyaji wa kodi na ulinzi wa kupata ule kodi uko sahihi kabisa. Kinachotakiwa ni kuwahamasisha watu na kuwa categorize kwamba hawa watu ni premium, hatuna matatizo nao, ili waendelee kufanya kazi. Ile tax base inatakiwa iongezeke. Mheshimiwa Waziri, wewe mwenyewe ni shuhuda, kutoka mama ameingia mpaka leo makusanyo ya kodi yameongezeka, yamefika trillions, yameongezeka. Ni hiyo ni kwa sababu wafanyabiashara wanalipa kodi na wanajua umuhimu wa kulipa kodi. Aidha, Mheshimiwa Waziri, mimi naona kwamba niishie hapa, nimechangia mengi. Urasimu ya tozo zipo nyingi, lakini kuna kitu kimoja ambayo sisi wenye viwanda ambaye anatugusa sana ni kwamba OSHA wanafika kila mwaka kwetu, na kuna sheria kwamba waje wapime afya za wafanyakazi kwa bei kama ya EWURA wamepanga wenyewe. Kama mfanyabiashara, kama nimeajiri watu 300, ina maana kwamba niwalipe zaidi ya milioni 20 kucheki afya, wakati mimi na uwezo ya kuchukua insurance na kuwapeleka sehemu yoyote katika zahanati yoyote au hospitali yoyote kupima ili kuweza kuwathibitishia kwamba afya yao imepimwa. Lakini hapana, wao wanataka wafanye wao wenyewe, la sivyo unaweza ukafungiwa hata biashara. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwamba lengo ni wao kupimwa afya. Mimi naweza nikawapeleka katika sehemu ya kupima afya ambayo ni nzuri kuliko hata hao waOSHA wanaokuja. Kwanza wanakuja na madaktari zao pale pale viwandani, alafu wanacheki pale pale. Wanachocheki nini? Pressure. Hakuna hata damu wanayochukua. Lakini unaendelea unawalipa 120,000, 150,000, yani mtu mwenyewe yani ameamka vipi utajua hiyo. Kwa hivyo hiyo kwa kweli inatuumiza. Mimi nadhani niishie hapa, nikutakie kazi njema, siku njema, na niwashukuru kwa mwitiko huu Wa wafanyabiashara waliojitokeza. Pia nimpongeze CEO wetu Rafael Maganga wa TPSF. Bila ya kwako wewe kufanya hayo yote uliofanya, tusingeonana.